Hiyo kama unajiona bado haujatimia, unaweza kurudia tena chakula. Chakula kipo cha kutosha. Kwa hiyo kama unajiona huko sawa, unaweza kurudia.
A few moments later.
Nasemaje? Yule mlinzi anasema anataka kuondoka, yani ile nani Bible yako aiweke wapi? Yaani yule mlinzi uliomwachia Bible anataka kuondoka, aiweke, amwachie nani? Yaani kashachoka kuishika.
Nakuja huko nje, nakuja. Wewe nakuja huko nje.
Daku yako unakula nini? Daku unakula nini? Daku unakula nini? Daku ya Saudia. Kifal haji. Mambo ya daku unakula nini? Kifal haji. Yes. Daku yako unakula nini? Thank you. Daku yako unakula nini? Daku yako unakula nini? Jo. Daku yako unashushia na nini? Hadha yogurt. Hadha yogurt. Yogurt, yes. Hadha yogurt. Hadha yogurt. Hadha daku naye na maziwa nashushia na Kilimanjaro. Daku yako unashushia na nini? Daku unashushia na nini daku yako? كيف هذا يوغات يوغات بر ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. Haji, that's mine, not mine. Unashushia nini? Mkombozi anakuja nini? Mkombozi unakuja Kilimanjaro. Mkombozi anakuja Kilimanjaro. Na mimi nashushia na yogurt daku langu hili. Shusha na yogurt hapa. Asante kwa Kilimanjaro yogurt. Muda wa daku. Unakula daku la nini? Hadha yogurt. Kaifa. Hadha yogurt. Hala.
Karibu mzee, unaitwa nani wewe?
Naitwa Mega, lakini jina la kisanii wananiita Waso.
Waso. Ah, Waso jina kali mzee.
Waso.
Kama kawaida.
Kama nashukuru sana.
Karibu mzee. Karibu sana. Jina kali mzee. La Kilugha nini?
Ah, no.
Lina maana gani Waso?
Waso manake Wasafi Soap.
Ah, Wasafi. Wasafi soap.
Wasafi Soap kama maskani.
Noma zaidi. Wewe umesoma lakini shule ni
Wazazi walikuwa wameng'ang'aniza sana nisome engineering, lakini mimi ndoto zangu, dream zangu nilikuwa nataka kusomea mambo ya sabuni.
ukautupa. Wengi wanakuaga
Niwe na bachelor ya sabuni.
sabuni. Wewe umetoka kwani mtaa gani?
Mimi nakaa mitaa ya Goba, kuna duka moja wanauza hizi sabuni za Wasafi Soap bei ya jumla. Kwa hiyo ndo mimi nakaa pale pale. Na mwenye duka mwenyewe hilo duka ndo mzee mwenye nyumba nilikopanga.
Wewe uliona tangazo lakini tulichokuwa tunahitaji.
Anahitajika msanii ndo mimi hapa.
Sasa msanii, mbona unaleta sabuni?
Ah, no, supporting tu ya maskani na nini.
Sasa supporting ndo kila kitu, yani wewe unajua kwanza umefika hapa umeniambia sijui unaitwa Waso.
No, mimi
Waso sawa, jina kali. Baadaye unakuja kuniambia Waso sijui kirefu chake.
Wasafi Soap na ndo maana naambia yaani nimetoa mpaka EP kuonesha niko serious na huu muziki. Sawa, nimetoa EP na ngoma nne.
Hivi.
Ngoma ya kwanza inaitwa UW, usafi kama wote. Sawa.
Sasa
Ngoma ya pili inaitwa Beseni. Sawa. Ngoma ya tatu ni ya mapenzi, inaitwa Mapenzi na Sabuni. Ngoma ya nne
Sasa mbona ya nne hiyo inakuwa nini?
hiyo nimeamua kugusa jamii, no.
Wazazi na sabuni.
Nimeamua kugusa jamii, mambo ya elimu. Kwa nimesema no, hiyo ni wanasema elimu ya sabuni.
Wanafunzi wanafua. Lazima uweke tu sabuni, eh?
Elimu ya sabuni. Na umeona kwa mfano kwenye ngoma ya pili ile beseni.
Sasa ndo ninachokuuliza.
Sawa. Kwenye beseni mule, kwenye cover kwanza nimeanzia ubunifu kwenye cover.
Umeweka sabuni tu.
No. Kwenye cover pale nimeweka beseni, sawa, nimemwambia designer, sawa, adumbukize mule Wasafi Soap.
Sisi huku tunataka msanii wa mziki, sio au wewe unataka kazi ya kusambaza sabuni?
No, I mean musician.
Sasa musician wewe mwanamuziki gani unashindwa hata kuhama mada basi? Tengeneza mziki, dili na jamii, dili na mapenzi, ukitoka hapo dili na wanafunzi au na nini.
Na ndo nilichofanya.
Sasa umefanya kile, wanafunzi unawadumbukizia sabuni, mapenzi unadumbukiza sabuni.
Ngoma ya kwanza. No, listen. Ngoma ya kwanza usafi kama wote.
Si ndio na sabuni
Usafi kama wote. Mule sabuni sijaziweka nyingi nime. No.
zinatumika kwa sababu kwenye usafi utafulia nini bila sabuni?
Sabuni nimeimba kwa uchache sana. Nimeimba kwenye vesi ya kwanza, nimeimba kwenye vesi ya pili, sawa.
Tayari nyingi. Yaani sabuni ukishaiweka ukishaiweka kwenye vesi ya kwanza na ya pili, sabuni humo tayari nyingi.
Kwenye nyimbo sijaiweka. Umeona? Kwa mfano ngoma hiyo ya beseni. Ya beseni ya idea ya video nilikuwa nataka hiyo no, Simba mwenyewe awepo kwenye ile video, sawa?
Masabuni tupu. Diamond.
Hiyo tunaita, nisikie, hiyo tunaita kina mama, sawa?
Hapa sasa ndo nimeelewa.
Tunaita kina mama hivi wanakuwa wako na mabeseni, sawa?
Kwa kumbe
Alafu wanachapa wanafua tu. Yaani hiyo challenge yake inakuwa ni hivi.
hiyo nyimbo inaimbwaje
Ni beseni, ni piano.
sasa?
Piano nimepiga mixing na singeli.
Sikia bana, acha bana, usinichoshe bana, sikiliza.
Kwa
Acha bana, sikiliza.
hiyo unasema na hiyo challenge nataka yani mabi mkubwa tu, kwa sababu ni kama watu wanakuwa wana
Wewe unachohitaji, najua unahitaji kazi. Wanazirusha sabuni juu.
yani kufua sabuni zinakuwepo pale, sawa. Kwa hiyo nguo hizi, sawa, inachapwa alafu inakuja na sabuni ile chua chua, hiyo kimataifa. Ndio maana nimesema hiyo inakuwa mkubwa mwenyewe awepo.
Sikia. Sikia, nitakuombea kazi kule kiwandani, kule kwenye sabuni.
No, mimi mziki na
Sasa huku unaleta sabuni, huku sabuni unazileta hazitakiwi. Huku tunataka msanii wa mziki, sio sabuni.
mziki, na ndio maana nimekuja hapa, sawa. Nimekuja hapa mimi nataka hii game pia itutambue. Ushanielewa? Kwa mfano unaona ngoma anatengenezaga S2 Kids Zombie. Sawa? Kwa pale mkubwa nataka kwenye ngoma zangu mimi zote kwenye EP pale mwanzoni nimeanzia katikati, kwa hiyo nataka apite Simba aweke sauti. Ushanielewa?
Akiwa anasema sabuni sabuni.
Ah no, ile unapata kile kitu we zombie haujui. Umeelewa? Pale anachapa we soap haufui.
Umesikia nani? Kuwa msanii kunahitaji vitu vingi. Ukiachana na manyoka nyoka haya uliovaa.
Hii branding.
Brandi gani sasa? Brandi manyoka unavaa shingoni? Hapo haya, mashabiki si wanakukimbia.
Hapana, ni cheni Unyamwezi.
Cheni ipi sasa umeenda kuwaimbia watoto shuleni hapa, si unawatisha?
Hii ni kama
Haya basi umeshindwa hata kuvaa vizuri. Kiuno kikubwa hivi kama wamama wa Kihindi, unashindwa hata kufanya mazoezi.
hii branding ni branding. Mimi unajua mimi nimewekeza sana kwenye brand.
Sasa brandi kichwani.
Mentality kubwa ipo kwenye branding. Na ndio maana tunaona hii muonekano. Unaona?
Hizi nini sasa?
Sasa soap.